Waalaikum salam.
Samahani kakaangu, naomba nisaidie na njaa.
Wewe mpumbavu nini? Unaona mimi hapa natoa misaada? Eh? Haya toka.
Naomba nisaidie na njaa.
Kumbe wewe unisikii, ngoja nikuonyeshe. Pita.
Vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi.
Vinamsujudia.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Salamu alaikum kaka.
Waalaikum salam.
Naomba nisaidie, njaa inaniuma.
Mdogo wangu una njaa?
Ndio.
Ah. Hichi kidogo nilicho nacho inabidi tugawane.
Asante.
Usijali mdogo wangu, Mwenyezi Mungu akutangulia kwenye safari yako.
Amina. Asante.
Vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi
Vinamsujudia.
Rudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaifa?
Twahib, umepatwa na nini?
Njaa tu ndo inanisumbua.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Inshallah. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alfa. Sijui mwenzangu naitwa nani.
Mimi naitwa Omega.
Samahani, naweza kukuuliza kitu?
Bila shaka unaweza kuniuliza.
Umetokea wapi na unaelekea wapi?
Nimetokea bara, napoelekea sipajui.
Haupajui? Na unaenda kufanya nini?
Naenda kutafuta elimu ya kidini na kuwa mcha Mungu ili nipate mwisho bora.
Hatujapishana sana. Mimi nimetoka pwani, naelekea mjini kutafuta maisha.
Vizuri sana.
Unaonaje tuongozane mimi na wewe?
Sawa, haina shida.
Umewaona wale vijana wawili
Ndiyo, nimewaona.
na kutuma nenda, anataka kufanywa nini? Anataka kufanywa nini?
Sawa.
Akiomba kimoja, akiomba kimoja, mpatia kimoja, akiomba viwili, akiomba viwili, akiomba viwili, nenda, nenda, nenda.
Sawa.
Omega. Alafu niambie. Mimi nasikia kiu. Maji yenyewe yameisha. Sijui hata tunafanyaje. Safari imekuwa ngumu sana.
Msiniogope. Nimekuja kwa ajili yenu.
Kama mliokopo mnayatafuta katika maisha yenu, leo mmeyapata. Mmenielewa? Tuanze na wewe hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Alfa.
Sasa inabidi useme kitu ambacho unakitaka katika maisha yako. Ukiomba kitu kimoja utapewa kimoja. Ukiomba viwili utapewa viwili. Umenielewa? Haya, unataka nini katika maisha yako?
Nataka mimi nitoboe macho yote mawili huyu mwenzangu.
Unayoyasema ni kutoka moyoni mwako?
Ndiyo, ninachokisema kutoka moyoni mwangu kipo sahihi.
Sawa.
Alfa, unataka unitoboe mimi macho?
Nilijua mimi yule muongo tu.
Alfa, kumbe hichi ndicho ulikuwa unakitafuta. Unataka kunitoa mimi macho?
Mimi sikuamini maneno yake. Hebu achana nayo bana. Twenzetu.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Nimekuletea majibu ya Alfa.
Anasemaje?
Anachotaka yeye ni kumtoboa mwenzake macho yote mawili.
Sawa, nenda kamuulize tena, nenda kamuulize tena. Sema hivyo hivyo, akisema hivyo hivyo, fanya kama anavyotaka yeye.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi
Vinamsujudia.
We mtoto, unafanya nini hapo? Eh? Nikiwa naongea naona hapo usinikodolee hiyo macho yako. Hebu toka hapa. Angalie kwanza. Mtoto mweusi kama uji wa rami. Toka bwana.
Ndugu yangu, watoto hawakemewi wala kupigwa. Mwenyezi Mungu pia hapendi kwa kitendo ambacho nakifanya.
Kaka, nashukuru sana kwa msaada wako. Utafanikiwa katika maisha yako yote. Ila huyu hapa hawezi kufanikiwa kamwe.
Mdogo wangu, Mwenyezi Mungu atakutangulia katika safari yako na atakulinda katika maisha yako.
Kumbe akatoto kashirikina. Toka kalikuwa kanaongea kwa kujiamini, kumbe kashirikina.
Ila nikwambie kitu ndugu yangu Alfa, watoto hawapigwi.
Wewe ungeniacha nikakabutua mwanangu.
Ndugu yangu, achana na hayo mambo. Watoto wadogo hawapigwi. Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi. Kwa kitendo ambacho ulikuwa unataka kukifanya, wewe unakosea.
Yaani wewe basi.
Ndugu yangu Alfa, mbona umekasirika sana?
Yaani katika kitu ambacho mimi sipendi, ninapochukua maamuzi yangu afu mtu akaniingilia. Nimechukua maamuzi ya kumpiga yule mtoto, ukamtetea. Hivi unajua yule mtoto ndio sababu sisi hatufiki mjini kwa uharaka. Yeye ndio anakuwa anatusababishia vikwazo. Kila msituni humu tumeshakutana viseki kibao. Tukienda hivi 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 ndio nataka kumpiga unamtetea. Wa sijapenda.
Ndugu wangu Alfa, unachokifanya sio kizuri. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi. Kitendo ambacho ulitaka kukifanya hapa sio kizuri. Na ndiyo maana mpaka sasa hivi sisi hatufiki mjini. Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuambia usimhukumu mtu kama hujahukumiwa, lakini wewe unataka kuhukumu kabla hujahukumiwa. Sasa wewe ulitaka kutoa hukumu wakati wewe hajakuhukumu. Sio vizuri.
Omega. Omega. Omega, naomba nisikilize. Hivi hili swala na Mungu vinahusiana nini? Swala kumpiga huyu mtoto na Mungu vinahusiana nini?
Sio vizuri ndugu yangu Alfa.
Yaani wewe umekuja tena.
Ndiyo, nimerudi tena kukuuliza unataka nini katika maisha yako?
Nimeshakwambia. Huyu mwenzangu nataka tubolewe macho yote mawili.
Kweli unenalo?
Ndiyo. Nalozungumza lipo sahihi. Limetoka ndani ya moyo wangu.
Sioni! Sioni!
Kazani muongo. Kumbe kweli.
Ndugu yangu, sioni! Ndugu yangu, sioni! Sioni ndugu yangu. Naona giza.
Usijali. Nipo pamoja na wewe. Nitakusaidia. Kuanzia sasa mimi nitakuongoza. Nitakuwa kiongozi wako. Na hiki ndio nilichokuwa nakitaka. Hata ikitokea kitu chochote cha maana nikione mimi tu. Hicho ndio nilichokuwa nataka.
Ndugu yangu Alfa, nahitaji msaada wako.
Usijali, nisubiri hapa.
Vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi.
Vinamsujudia.
Omega,
Alfa,
huu ndio utakuwa mguu wako wa tatu kuanzia leo.
Alfa, umeamua kunipofua macho. Sasa hivi unanipa fimbo, unaniambia utakuwa mguu wangu wa tatu.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah?
Naomba nisamehe. Naomba usiongee chochote.
Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Nitakuacha uliwe na wanyama wakali huko mwituni.
Ndugu wangu Alfa, samahani kama nimekosea. Hapa kilichobaki nahitaji msaada wako.
Ehe. Sasa naomba unisikilize mimi. Tunaweza tukaondoka. Omega.
Alfa.
Yaani mimi nakupa msaada afu nazidi kujiangusha.
Alfa, sioni.
Na ukiendelea ukianguka tena mara pili na kuacha. Hebu nyanyuka.
Bana! Naomba unifuate mimi. Ukianguka tena.
Vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi
Nimefanya kama ulivyoniagiza.
Safi sana, safi sana, safi sana. Baada ya siku tatu kupita, utaenda kumuuliza mwenzake naye anataka kufanyiwa nini.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Ndugu yangu Alpha, mimi sioni wala sielewi hapa ni wapi.
Mimi hivi ndivyo nilivyokuwa nataka. Hata ikitokea kitu kizuri, kitu chenye mvuto mvuto, usikione, nikione mimi tu. Na hilo ndio kusudio langu.
Sasa ilikuwa ina haja gani kuongozana na mimi?
Umekuja tena kwa mara ya pili?
Ndiyo, nimekuja tena, ila si kwa ajili yako tena,
Sasa kama sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya nani sasa?
ni kwa ajili ya huyo mwenzako.
Huyu haoni, sasa kuna haja gani?
Kila kitu kina wakati wake. Wakati wako wewe umeshapita, sasa ni wakati wa huyo mwenzako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omega.
Omega, unahitaji nini katika maisha yako?
Mimi nataka nipate elimu ya kidini ili niweze kuelimisha jamii, nipate mwisho ulio bora.
Sawa.
Wewe mjinga kweli. Yeye unazurura huku polini, kumbe anatafuta vitu vya kijinga. Hey.
Ndugu yangu Alpha, mimi na wewe nani mjinga? Ni bora yangu mimi ambaye natafuta kitu ambacho kitaweza kutengeneza jamii kulikoni wewe ambaye unawaza tu kufanya mabaya.
Hivi wewe Omega una akili? Ye, mimi naenda kutafuta utajiri, nataka naenda kutafuta maisha mazuri, wewe unaniambia eti ni vitu vya kijinga. Ah, wewe hivyo vitu unavyovisema hapa vina faida gani kwako? Ah, vina faida gani? Yaani wewe mwanangu hii kichwa vipi? Yaani wewe mpumbavu utakaa uone. Ndio maana ukapofuka macho wewe. Ndio maana hata malaika ameona wewe mpumbavu akakutoboa macho. Angekuwa malaika kweli wewe angekutolea macho. Hauna akili ndugu yangu.
Anasemaje?
Anataka apate elimu ya kidini na apate mwisho bora.
Sawa, nenda kampatia, nenda.
Sawa. Omega, Omega, Omega.
Umekuja tena?
Ndiyo, nimekuja tena, ila si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya huyo mwenzako. Omega, kitu ulichokuwa unakihitaji katika maisha yako leo imetimia. Shika hiki kitabu. Hiko kitabu ni cha Mwenyezi Mungu, kwa hiyo kilinde. Umenielewa? Na elimu yote ulikuwa unahitaji ipo humo ndani.
Mimi kipofu nitasomaje sasa? Halafu sina elimu, nitaelewaje?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kukisoma hiko kitabu, ila inamisha kichwa chako niweze kukupatia elimu.
Nashukuru sana.
Sawa.
Kweli kipofu, kipofu kaona bara mwezi ndio hii. Hebu leta bana.
Acha, hiki ni kitabu cha Mungu, hakitakii kuharibiwa wala kupotezwa.
Kwa kweli. Yaani mwanangu, ila Omega umepotea, umekwaje? Yaani kitu cha kipumbavu kama hiki mwanangu ndo. Ah! Omega ndugu yangu. Kwa kweli kipofu kazi. Ha. Na huku tena
Ndugu yangu Alfa, unaongea na nani?
naongea na malaika. Acha fimbo.
Ndiyo, nimekuja tena. Kuna sehemu mbili za kuchagua. Inatakiwa uchague sehemu moja kati ya hizi sehemu mbili. Kushoto ni motoni na kulia ni peponi. Aya, tuanze na wewe Alfa. Utachagua sehemu gani ya kwenda kati ya hizi sehemu mbili?
Malaika, yaani katika siku ambazo umekuja vizuri ni siku ya leo. Malaika, sisi tumeteseka sana ndani ya hili pori. Na katika hili mimi nachagua kwenda peponi. Maana mimi malengo yangu na ndoto zangu na matamanio yangu ni kupata maisha mazuri, kuishi vizuri, kupata kila starehe ya duniani. Nikienda peponi nitapata kila kitu ambacho nakihitaji. Mimi nataka nimiliki pesa, nataka nimiliki nyumba kali, nataka nimiliki magari, nimiliki wanawake wazuri. Wanawake wazuri. Mambo yetu weupe, wenye vishundu vyao. Wenye chuchu saa sita. Ile nikiwa nao najila, yaani na enjoy. Kiukweli malaika, mimi nachagua kwenda peponi. Sijui kwa huyu mwenzangu.
Omega, na wewe utachagua sehemu gani ya kwenda?
Mimi nachagua kwenda motoni.
Omega, unakielewa unachokiongea? Eh? Wewe unachaguaje kwenda motoni sasa? Kwani una akili kweli malaika? Omega, unaona upumbavu uliofanya? Malaika kaondoka. Unachagua kwenda motoni. Motoni baba. Ha. Na maana usingeniambia hata huko mimi nikakuwashia moto tu nikakuchoma kama nataka kuchoma. Kwa hiyo ndio ulichokuwa unakitafuta. Yaani wewe mwanangu, hivi umekuwa kipofu na akili yote imekuwa kipofu? Yaani katika siku ambazo umeniaibisha ni siku ya leo. Hebu funguka basi, kuwa na akili. Ah, unaniaibisha bana. Yaani mbele ya malaika sasa mimi nataka kwenda na nani? Mimi kwa mimi ni mbaya. Mimi nakuongoza hapo na sasa mimi mbaya. Mbele ya malaika. Eh? Shika.